This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kusoma katika kitabu cha Zaburi. Nitaanza katika kitabu cha Zaburi 31, kitabu cha Zaburi 31, alafu nitashikanisha na nyingine 31 mstari wake wa 20. Praise the name of the Lord. Inasema hivi: in the cover of your presence you hide them from the plots of men. You store them in your shelter from the strife of tongues. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mambo mawili muhimu sana ambayo Biblia inazungumza, na nitarefer kwa several areas ama several versions ambayo itatusaidia. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hapa Biblia inazungumza juu ya uwezo wa Mungu wa kukuficha kutokana na watu, na pia uwezo wa Mungu wa kukuokoa kutokana na maneno ya ulimi. Amen. Kama tuna uadui mkubwa ambao tunapigana nao kama Wakristo, ni kupigana na watu ambao wameinuliwa na shetani kupingana na haki zetu katika imani, na wengine kupingana na msimamo wetu katika imani, na wengine kupingana nasi kwa sababu ya mwelekeo wetu wa imani. Mambo matatu. Maybe nita start from the bottom up. Ni kwa sababu Wakristo tofauti tofauti, I mean, Wakristo wana mwelekeo wa imani tofauti tofauti kulingana na assignment ile Mungu amewapea. Utakuta kwamba mwelekeo wa imani utakuwa umesimamia kulinda mwelekeo wa mwito, commission ile Mungu amepea mtu. Kama wewe ni mwinjilisti, utafanya bidii kulinda principles zote na kusimamia principles zote za uinjilisti, na imani yako itafanya kazi katika laini hiyo. Kama ni katika uinjilisti, watu wasipookoka, imani haifanyi kazi. Kusipokuwa ishara na miujiza, imani haifanyi kazi. Kama mwito wako ni wa upasta, uchungaji, utajikuta kwamba ungetaka watu wakae chini uwafunze neno. Na mtu yote ambaye hakai chini afunzwe neno ni rebellious. Na imani ya huyo pastor, I'm not pointing any pastor, I'm just speaking something wonderful. Mtu aseme amen. Hallelujah.
Na upendo wa pasta ama imani ya pasta inafanya kazi saa ile watu hawaendi nje injili, hawaendi kutafuta waliopotea, wakaage tu hapo. Mwelekeo wa imani yake ni Mungu awasaidie tu hapa hapa. Lakini mwinjilisti aamini Mungu atakusaidia hapa hapa. Mwelekeo wa imani yake iko nje. Ni mtu ambaye anataka kuishi kwa imani ambayo ina maonyesho huko nje, si hapa ndani. Na yeyote anakae ndani ni mwenye dhambi, naye kwa pasa yeyote anaenda ni mwenye dhambi. Ninajaribu kuelekeza, kutafsiri tu yale mambo nimezungumza matatu, hili la mwisho. Kwa hivyo utakuta kwamba kama ni pasta, yale mambo yatapingana naye ni yale ambayo yatajaribu kumtoa katika imani hiyo. Kama ni mwinjilisti, atajikuta kwamba anapingwa na mambo yale ambayo yana advance soul winning or reach out. Amen. Kwa hivyo utakuta kwamba vita ambavyo tunapigana nazo zina sehemu kubwa ambayo inaelekea kwa sababu ya mwito ule ambao Mungu amekuita nao. Hauwezi kujaribiwa na mambo ambayo hayana relevancy na mwito wako. Sijui kama naeleza nimetaja vizuri. Hauwezi jaribiwa na mambo ambayo hauya value. Kwa hivyo utakuta kwamba yule mwovu shetani atainua watu katikati yako, atainua watu katika maisha yako, ili ya kwamba watu hawa waweze kuwa ndio upingamizi, waweze kuwa ndio upingamizi na mwito wako. Ninasema watu. Shetani ataingia ndani ya watu na kuwapanda mbegu mbaya ya kuweka fitina mahali ambapo mwito wako una matokeo mazuri, ama mahali pale Mungu amekuitia. Kwa hivyo hautajaribiwa katika mwito mwingine, katika mwito wako hapo ndipo unajaribiwa. Na shetani hutumia watu, hutumia watu wale ambao unatembea nao ama wale wako karibu na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu aseme amen. Nataka kusema ya kwamba kwa hivyo kabla sijatoka hapo, ni muhimu sana sana wandugu, kila mmoja wetu kutambua area ambayo Mungu amemuitia na uanze kuomba Mungu kutambua ni kina nani ambao wamekuzunguka, ambao wanatumiwa na yule mwovu shetani, ili ya kwamba waweze kupingana na kile Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Kwa sababu hawa tu ambao wako karibu na wewe, ambao wanatembea na wewe, hawa tu ndio ambao shetani atakayetumia kupingana na wewe. Bwana asifiwe sana. Kama vile nimesema ni ya kwamba shetani hana haja na area ile ambayo wewe mwenyewe hauzai mazao, sababu kila mtu huzaa mazao yake katika area yake ya assignment. Mtu huzaa mazao ya kiroho katika area yake ya assignment yake. Praise the name of the Lord. Kama haujagundua area yako ya assignment, leo nataka kukuambia Angalia ile area ambayo una upingamizi mkubwa, hiyo ndio area yako ya assignment. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu Paulo katika Timotheo 2 wa pili rather chapter yake ya 4 kutoka mstari wa 9 anazungumzia Timotheo, anamwambia Timotheo, kuja kwangu kwa haraka, kwa sababu wale tulienda nao huduma kina Dema, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Krete amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Hawa watu, ngoja endelea tu hapo. Hawa watu ndio wale ambao walikuwa wameondoka kwenda mission na Paulo. Hawa ndio watu wale alikuwa naomba nao kwa makusudi ya assignment. Hawa ndio watu wale walitakiwa wanasimama na yeye kwa makusudi ya assignment. Lakini ilifika mahali wakamwacha wote ili asitimize assignment ambayo Mungu amempea. Sasa tunaona hawa watu ambao wametajwa hapo, kina Dema, okay, Kreske, Tito, hawa wote walikuwa ni watu ambao walikuwa na yeye katika assignment moja. Ni watu walikuwa na yeye katika assignment moja. Wale watu mnaomba nao, wale watu mnashiriki nao, wale watu mnaushirika pamoja, wale watu mko company moja. Hapo hapo tu ndio shetani atatumia watu kama upingamizi wako. Kwa hivyo ukitaka kutambua kama shetani yuko ama hako, tafuta watu, angalia watu vile wana behave. Utakuta ya kwamba wana behave nje ya parameter za kanuni ya mwito. Utakuta ya kwamba wengine hawaku encourage kama zamani. Wengine utakuta kwamba hawana motisha kama zamani. Walipoteza ile moto wa mwito, waliregea. Na wengine walitana away kutoka katika njia ya huo mwito, wanaanza kupasuu mambo mengine. Wanaanza kupasuu mambo mengine. Biblia inasema, tusome mstari mwingine. Biblia inasema Luka peke yake yupo hapa pamoja nami, umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Tukisimama tu hapo. Lakini hata kama ni hivyo, kuna watu namna hiyo, lakini Mungu ukubakishia watu. Katikati ya mabaya haya yote, lazima kuwe kuna watu ambaye Mungu amebakisha kama masalia. Haleluya. Lazima watu wa Mungu tuwe na maombi special. Mungu nionyeshe ni nani tunaenda pamoja, ni gani, nani ambaye tunahudumu katika area moja, ni nani ambao tunasafiri safari moja. Kuna wengine wanafikiria mko safari moja na hamuko safari moja. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kuencourage ni ya kwamba katikati ya upotovu huo wote kuna wale wamebakia kama waaminifu. Na tuombe Mungu atusaidie, nishikanishe na watu wale ambao wanaenda kule ninaenda, nishikanishe na watu ambao wana passion kama ile mimi niko nayo. Mnaweza kuwa mnaenda safari ya mbinguni na watu wengine hamuko safari moja. Hapana, tuendelee kidogo. Lakini Tito nilimtuma Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa kulingana na matendo yake. Kuna watu ambao unawaachia Mungu. Kuna watu wanaweza haribu maisha yako. Kuna watu wanaweza dhuru maisha yako in a very unrepairable state, mpaka uingie in a state that looks unrepairable. Lakini kuna watu wanaitwa kina Luka, kina Timotheo, watu ambao hawawezi kukuachilia. Watu wengi wamepata shida katika barabara ya wokovu sababu ya kutembea na watu wale wrong, kwa sababu ya kujiaminia watu wale wrong. Yaani huyu ni ndugu, huyu ni dada, mnapelekana na yeye, unamwamini, unampea maneno, unampasulia roho yako, unamfungulia moyo wako, na kumbe yeye ni wale Biblia inasema umbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo. Hapa ndipo sasa maombi yanatakikana. Haleluya. Paulo alijua kuna wengine hata yeye hawezi kuwasamehea, ni Mungu atawasamehea. Sijui Alexander, Kiingereza namuita Alexander, Kiswahili ni Alexander. Huyu mtu sijui nini alifanya Paulo, lakini lazima awe alimfanyia matendo mabaya ambayo Paulo alisikia hawezi kumsamehe. Mstari wa 13 anasema, ile joho langu uniletee. Na pale mbele tulikuwa tumesikia hata vile vitabu vyangu uniletee. Sababu hawezi kuna mambo hawezi aminia kina nani, anaweza tu aminia Timotheo peke yake. Hiyo ni kusema tuombe Mungu atusaidie tujue nani ambaye tunaweza kumfungulia roho, tujue ni nani ambaye tunaweza kumwaminia utajiri wa kiroho ambaye Mungu ametupea. Bwana asifiwe sana. Tujue wandugu na wadada ni nani katikati yetu. Mstari wa 17 anasema hata kama ni hivyo, Mungu alisimama na mimi. Haleluya. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa kutoka kwa kinywa cha simba. Hapa unaona mtu wa Mungu anatimiza calling katikati ya watu ambao ni kama masimba walikuwa tayari kumula. Unaona mtu wa Mungu amebakia na marafiki wachache na amebakia na Mungu wake ili aweze kumsaidia. Na basi hapa ndipo nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada, lazima kila mmoja wetu katika safari ya wokovu ajiunganishe namba moja na Mungu wa madhabahu yake. Ajiunganishe na Mungu wa wokovu wake. Ajiunganishe na Mungu wa assignment yake. Kwa sababu kile Mungu analinda ndani yako ni wokovu wake. Alafu analinda assignment yake ndani yako. Sasa lazima ujiunganishe na huyo Mungu. Na ndiposa tuko katika hii shule ya uombezi, ili tufunzwe, macho yetu ya ndani yafunguliwe. Katika kitabu cha Waefeso 1:17 Paulo anasema, ninawaombea macho yenu yafunguliwe, muweze kujua matumaini ya Mungu. Tusome hiyo scripture. Muweze kujua matumaini ya Mungu katika mwito wenu. Tusome, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Wa nani? Wa Mungu. Mjue tumaini. Katika kila mwito wa Mungu kuna matumaini ya Mungu na yale yeye anataka kutimiza kupitia maisha yako. Haleluya. Kuna matumaini ya Mungu ambayo yako domiciled katika mwito. That means yamefungamanishwa na mwito. The moment uko katika mwito wa ukweli, matumaini ya Mungu yanafanya kazi hapo. Ndiposa ukipatana na watu ambao hawako katika mwito wa Mungu, mpaka destiny yako ya kiroho inapotea. Sababu kile hufanyika, roho wa Mungu withdraw. Sababu huko siku alikuwa anakupeleka. Systems za maisha, system Za udini, system zingine huwa zinatuondoa katika matumaini hayo ya Mungu. Hallelujah. Matisho ya maisha huwa inatuondoa katika matumaini hayo ya Mungu, kwa sababu matumaini haya ya Mungu yamefungamanishwa katika the calling, na ili uweze kuqualify katika hiyo calling, kile kupima katika hiyo calling ni obedience yako kutenda yale unatakiwa kutenda katika hiyo calling. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni lazima ujisecure katika mwito huo wa Mungu kwa kuomba Mungu macho yako ya ndani yafunguliwe ili uweze kujua tumaini la mwito wa Mungu jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Katika kila mtakatifu kuna utajiri wa Mungu. Naomba Mungu atupe hekima tuweze kuwa tunaelewa utajiri unaofanya kazi ndani ya watu wa Mungu ambao tunatembea nao. Hallelujah. Tunajua utajiri wa Mungu kama huyo mtu ndugu ama dada anatembea katika upendo wa Mungu. Na upendo huwa tested na njia nyingi, njia kadhaa. Na njia moja tunakuwa tested wakati tunahitajika kuwapenda maadui zetu. Njia nyingine tunaprove huyo mtu wa Mungu ni katika hali yake ya kuwasamehea watu. Kuwasamehea watu. Kama huyo mtu wa Mungu ni mtu hasameheagi mtu, you are in the wrong person. I exhibit upendo wa Mungu kama ule Yesu alikuwa nao, ya kwamba anapenda watu bure, si kwa sababu ya kile wanampea, lakini anawapenda kama watu wa Mungu. Hallelujah. Nazungumza tu machache kuhusu vile ambavyo unaweza jua utajiri. Kuna watu wana utajiri wa upendo. Amen. Siku moja nilikuwa napiga mahali roundabout, alafu mtu wa baskeli tu akatoka huko mbio mbio, amekimbizana, akakuja akaunga gari yangu, lakini shetani alikuwa ameima mabaya sababu baskeli yake iliingia kwa gari yangu chini, alafu nikaikanyanga, lakini Mungu akamsaidia tu hakukanyangwa na mguu. Sasa watu wa bodaboda wakaguruka wakakuja, na amekuja tu pande wangu. So ni karibu tu na Central Police Station, hapo tu karibu na Central Police Station. Kwa hiyo askari wakakuja haraka, alafu tukaingia hapo Central Police Station. Sasa anaulizwa, ukitoka huku ulikuwa naenda wapi? Ukitoka huku ulikuwa naenda wapi? Tukamwacha polisi. The following day, mimi na rafiki zangu wawili tukaenda polisi kuuliza hayo maneno iko namna gani. Wasema sijui mambo mingi, unajua mambo vile ukuwa complicated eh? Alafu rafiki yangu moja akaambia mtu mmoja, si tunaenda pale kunywa chai, tunaenda pale fulani. Yaani yule alikuwa mkubwa hiyo group. Sasa wameleta kisirani. Unajua sasa hao ndio wana mako. You know how it happens. Si tukaenda tukakunywa chai. Alafu wale watu wakatukuta pale. Si yule mwenye accident sasa yule anafanyika ndio spokesman wao. Watu wa bodaboda akakuja akasema sasa unajua hata tunasema sisi tumeokoka. Bra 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 akaongea sema tusaidieni huyu mtu sijui bibi yake namna gani. Alafu rafiki yangu moja akamuuliza, mmekubali una makosa? Enda hapo kwa advocate, andika affidavit ukuje nayo hapa. Na akaandika, wakakuja. Alafu walipokuja tukasema kunyweni chai. Kunyweni chai. Alafu tukaambiana sasa mnasikia huyu jamaa vile ana shida. Walituacha tukiongea. Watu hawa vile wanaenda. Sasa unasikia bibi yake hana, alizaa juzi, sasa hana baiskeli. Tukaambiana sisi watatu Tutanunulia huyu mtu baskeli mpya. Sasa waliporudi tukamwambia twende pale mkaangalie baskeli ni pesa ngapi, wakasema, wakakuja wakasema isheni M-Pesa yake, tukalipa. Tukamwambia endeni hiyo, ambia polisi hiyo maneno tumesign affidavit, hatuna kesi na huyo mtu, mwende mkachukue baskeli. Hawa watu walistuka. Walitakiwa kutulipa sisi, lakini tukawalipa, tukamaliza hiyo kesi na tukawanunulia baiskeli. Aendelee na lazima upime upendo kama upendo huu umepita ule wa kawaida. Haleluya. Hiyo ni kipimo ambacho nataka kurecommend kwako cha kupima utajiri wa upendo wa Mungu. Ati anaweza kujitoa afe msalabani kwa watu wengine ambao hao ndio wenye dhambi. Na je, sisi tuwatakiwa namna gani, wa ndugu na wadada, kujitoa katika mambo ya kiroho? Sasa nazungumza juu ya utajiri, okay, wa utukufu wa urithi. Mambo ambayo tumerithi kwa Mungu yanaonekana yamekomaa wapi katika maisha yetu? Yanaoneshana upendo wa Mungu unaonekana na image gani? Si hapa kanisani na barabarani je? Yes. Na barabarani je? Mimi nimekutana na mambo haya sana barabarani. Yeah. Siku nyingine hata mtu mwingine boda boda, pikipiki pale Central hapa tu hapa kwa Kanu. Mimi naenda namna hii tu. Anatoka tu kwa anabeba mtu. Anakuja anagonga po pikipiki yake chini na kufa ile vitu zake. Sasa nikamuuliza, sasa ulikuwa unaenda wapi? Na kwanza ni upande wa anapitia upande wa left na ni town katikati. Akasema sorry. Oh, nimegonga gari yangu, mambo mingi. Sasa unajua anaona ile gari, anaona hii kesi hatawezana nayo. Nikamuuliza hii makio yako ni pesa ngapi? Akaniambia ni kama 4,000. Nikampea 4,000. Nikamwambia wewe natengenezesha urudi uende nyumbani. What I'm saying, kuna mambo ambayo yanatupima kama unafiki wetu kama upendo wetu unaweza pita upendo wa Wafarisayo. Hayo mambo ndio yanaweka utukufu, yanatuweka kofia ya utukufu. Haleluya. Hiyo ndio mambo ambayo inafanya Ukristo wetu uonekane. Na basi tukiwa pamoja, wandugu na wadada, tunapofanya ministry pamoja ama huduma pamoja ama wakati tuko kanisani pamoja, utajua mtu ambaye ni maskini wa utukufu wa upendo wa Mungu na neema ya Mungu. Utajua ule amepungukiwa. Hao watu ndio huwa kigeugeu katika mwito. Ndio kama hao walikuwa wanatembea na Paulo. Ndio watu wale ambao kukionekana jambo lingine watakutorokea. Watu kama hawa, omba Mungu akuondolee. Ama tunawaombea wa grow again katika roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaomba Paulo, akaombea wa Efeso, na waombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa hivyo Mungu ana tumaini lake katika mwito wake. His expectation of you, his standard of you. Hallelujah. We need to pray God that we may be able to understand his expectation katika mwito wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wandugu na wadada, nilikuwa naleta neno leo hili ni nzuri sana ambalo limepanuka zaidi, najua lina utajiri mwingi sana. Bwana asifiwe sana. Ati Mungu utuficha ili ya kwamba tusikutane na watu ambao wanaweza kutuandalia mambo mabaya na kuleta confusion katika maisha yetu.
Amplify inasema, in the sacred place of your presence you hide them from the plots of conspiracies of men. Watu ambao uconspire mabaya, wengine uconspire mabaya na mawazo yao, uconspire mabaya na mawazo yao. Ndiposa inasema you keep them, your people sacred in them secretly in a shelter or pavilion from the strife of tongues. Watu ambao wanaweza kuzungumza mambo ya uchawi, midomo yao ni kama uchawi. Yanaponena mambo, shetani anatumia maneno ya midomo yao kuleta corruption katika maisha. Shetani anatumia mawazo yao, mafikira yao kufikiria mabaya. Ana empower mafikira yao na ubaya wa kipepo na uchawi wa kipepo, ambao the moment they pick up and they think evil about you, then evil comes upon your life. Because nataka ujue ya kwamba katika dunia hii tuna forces mbili za kiroho tunapigana nazo. Forces za Mungu wetu ambaye ni upendo mkubwa, na forces za ule mwovu shetani ambaye kazi yake ni kuua, ni kufanya nini? Ni kuchinja, kuharibu. Haleluya. Lakini kazi ya Mungu ni kusimamisha. Kazi ya Mungu ni kupa uhai. Lakini shetani ni mharibifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha kwamba Mungu huwa na njia yake ya kutulinda kutokana na watu ambao wametuzunguka. Because hauwezi kujua nani anakufikiria mabaya, nani anakuwazia mabaya. Mnapitana tu na mtu na kumbe huyo mtu ni agent wa shetani, ama roho mbaya wa shetani anaishi ndani yake, anatoka ndani yake akioperate. Ni kama yule kijana Yesu alimkuta kule upande ule mwingine wa mto wa Sea of Galilee. Yesu akamuuliza, wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Legion, sababu sisi ni wengi. Sasa mapepo regions, maelfu ya mapepo yalikuwa yamekaa mtu mmoja. Na Biblia inatuonyesha kwamba huyo mtu alikuwa anakaa milimani, na huyo mtu alikuwa na nguvu extra, akifungwa mpaka na nyororo anakata. Wakati hizo pepo zilipoambiwa zitoke, zikaingia nguruwe elfu ngapi? 2,000. Imagine mapepo 2,000 yalikuwa ndani ya mtu mmoja. Haujui wale watu wanaofikiria mabaya ni wangapi, lakini they are regions. Na unaweza ona kama ni wenda wazimu wa kawaida. Kuna wenda wazimu sio wa kawaida. Na ndio katika shule hii ya watu ya uombezi unafunzwa how to identify vile hayo maroho hufanya kazi, kuidentify misingi yake, kuidentify stronghold zake, ndio tunaita altars, kule ambazo hayo mapepo huweza kujificha katika tabia za watu, katika mienendo za watu, katika itikadi za watu. Sababu unaweza kuishi, kumbe hawa watu ndio wamefunga baraka. Biblia inasema wakati huyo kijana alipoponywa, akataka muomba Yesu aende na yeye, Yesu akakataa. Yesu akamwambia, rudi, enda kwenu ukajitangaze. Huyo kijana alirudi kuwa mwinjilisti, alihubiri miji 10 ya ng'ambo hiyo ya ziwa la Galilaya, the eastern part of the ziwa la Galilaya. Alihubiri kwa hivyo miji watu walikuwa wanapata shida sababu ya mtu mmoja. Mapepo yakipiga round, yakiharibiki biashara za watu, ikatazaga watu waokoke, inarudi kuja kulala wapi? Kwa huyu kijana mmoja. Kuna mambo ambayo utafunzwa hii shule, utastuka. Utastuka wewe mwenyewe. Ukijua kule mapepo ujificha, ukijua kule zilikuchukulia laini mbaya, ukijua kule zilikupangia. Lakini nashukuru Mungu, katika shule hii utafunzwa how to deal with them. Hallelujah. Utafunzwa how to deal with them. Hapa Mizpah, Mungu alitupea maono haya ya kufunza waombezi mambo haya manne ama matano.
Moja ni kuhusu ukombozi, kufunza watu kule ambapo mapepo hujificha, inawateka nyara, wanakuwa watumwa wa mapepo bila kujua, kupitia itikadi, kupitia tabia mbaya, kupitia mawazo mabaya. Watu wananaswa na bado wako kanisani, lakini matokeo ya maisha yao ina element nyingi za kipepo. Najua ya kwamba kuna watu wengi hata wanajiuliza, kwa nini mimi hupitia maisha haya na nimeokoka? Kwa nini mimi hupitia calamity hizi na nimeokoka? Lazima ujue kuna mahali ambapo ngome ambazo huficha ule mwovu shetani. Na area moja ni katika watu. Katika hii shule utafunzwa zingine. Utafunzwa zingine ambazo ni katika itikadi. Utafunzwa zingine ambazo hufichwa ni katika roho za madhabahu ambayo hufanya kazi kutoka na madhabahu ya kipepo. Utafunzwa zingine, lakini kuna zile ambazo zinakaa ndani ya watu. Biblia inasema na sisi tukishajua makusudi ya yule mwovu shetani, kazi yetu ni kuharibu mienendo yake. Hallelujah. Mungu ametupea jina kubwa, jina la Yesu Kristo. Mungu ametupea neno, the word, ambalo ni Mungu mwenyewe, ambalo ni kama upanga ukatao kuwili. Mungu ametupea neno lake ambao ni kama moto unaochoma. Kutoka katika shule hii utakuwa ukirelease maneno ambayo ni kama moto unaochoma njia zote za ule shetani. Maneno hayo ni nguvu za Mungu ambazo unapozizungumuza ni kama mtumishi wa Mungu mnabii akaambia mifupa, nyinyi mifupa mtakuwa na uhai. Baadaye Mungu akaactivate nguvu katika neno hilo, mishipa hiyo ikaanza kupata uhai. Na mwisho kabisa Biblia inasema likawa ni jeshi kubwa. Leo nataka kuambia kwamba Mungu atakuempower katika jina la Yesu na nguvu za kibingu za kuweza kudeal na stronghold za ule mwovu shetani. Ya kwamba watu wale ambao wameruhusu mapepo yawe ni kikao chao, leo tumekuja kuwapea notice wa ndugu na wadada na kuwaambia katika jina la Yesu, tumejua ukweli, tumejua ukweli. Mtu animalizie kama ni wa module 1. You shall know the truth and the truth shall set you free. Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Nataka kutangaza siku yako ya uhuru wako imefika. Wale watu ambao wamekuwa wakitumiwa na shetani barabarani, wanakutumiwa katika biashara, wanatumiwa katika mahali popote pale, makanisani, wamekaa pale, hawa ni mbwa mwitu na wamejivika ngozi ya kondoo. Wale ambao wamejificha katika udini, leo tunawaambia siku yenyu imefika mwisho. Leo tunawaambia siku yenyu imefika mwisho. Zile itikadi ambazo tulilazimishwa kuzifuata, tunaziambia tumejua. Tumejua ukweli wa neno la Mungu, na kupitia neno la Mungu tutapingana na kila nguvu za yule mwovu shetani. Haleluya. Nilikuwa na address mambo mawili, watu na ulimi wao. Sikueleza sana juu ya ulimi wao. Haleluya. Nguvu za kifo na uhai ziko katika ulimi. Lazima ujue kila neno unatoa, kama unalitoa under the influence ya Roho wa Mungu linaleta uhai. Kama unazitoa, unazizungumza under the influence ya ule mwovu shetani, zinaleta kifo. Lakini nashukuru Mungu sababu ametupea hekima ya kuweza kujua kutumia panga ya Roho Mtakatifu, na ndio neno la Mungu. Leo nataka kuambia katika jina la Yesu, mmefika mahali pazuri ambapo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Wale watu wamekuja shule hii ya uombezi, wale wanapata habari wakiwa manyumbani. Nataka kuambia, Biblia inasema when you shall know the truth, utakapojua ukweli, ukweli utakufungua. Leo ukweli ambao nimeuzungumza already umeanza kukatakata nyororo, umeanza kuharibu vifungo katika jina la Yesu. Ukweli ambao nimeunena katika neno la Mungu umekuwa ni kama nyundo. Neno la Mungu ni kama nyundo, lile ule utakayoangukia linasaga. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Leo katika jina la Yesu natangaza ya kwamba yale yote ambayo yameelekewa na hilo neno, kuna mengine ambayo hayakuelekewa na hilo neno, hata hayo yamekatwa. Kuna yale nimetaja, kuna yale sijataja, hata hayo yameharibiwa. In the mighty name of Jesus. Na kutangazia uhuru unaotoka katika ukweli wa neno la Bwana. Oh, na kutangazia uhuru unaotokana na neno la Mungu.
Na kutangazia uhuru ulio katika haki ya Mungu ambayo inapatikana katika neno lake, na kutangazia uhuru ambayo inapatikana katika uaminifu wa kila agano la Mungu. In the mighty name of Jesus. Yeye amesema ni mwaminifu, amesema ni mwaminifu, amesema ni mwaminifu, na mimi naamini ni mwaminifu. Leo natangaza in the mighty name of Jesus, kama kuna watu waliotumiwa na shetani kuharibu maisha yako, nasema biashara yao imefika mwisho, nimefikisha mwisho, nimeiharibu, nimeisambaratisha, nimeng'oa misingi yao in the name of Jesus. Rapakarabu shakarabu ripiribi, inua mikono yako leo katika jina la Yesu. O Bwana mtakatifu, kama kuna watu katikati yetu, watu waliwapangia mabaya, watu walikaa chini kwa ndimi zao wakanena uchawi wa kuroga watu wa Mungu, leo nanena neno la Bwana linasema hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu. There is no condemnation to them who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Maneno walionena na mipango waliopanga leo naiharibu na neno la Bwana. Kwa imani nasema neno liweze kusonga, likutane nao, wawe nchi hii, wawe nchi ya nje, in the name of Jesus. Hata wale walisema na wakakufa, hayo mapepo yako kufa. Biblia inasema mapepo hayo urandaranda na kuangalia nyumba yao ya zamani. Leo nayaambia hakuna nyumba ya zamani, hakuna nyumba ya zamani. Tumesafishwa na damu ya Yesu, tumeokoka na damu ya Yesu, tumefanywa viumbe vipya in the name of Jesus. Rapakarabu shalaba, raparaba shalaba, rapakarabu shalaba. Leo natangaza uhuru unaopatikana katika neno la Bwana. Oh, natangaza uhuru unaopatikana katika neno la Mungu. Natangaza uhuru unaopatikana katika neno la ukweli wa Bwana. Natangaza uhuru unaosimamiwa na haki ya utakatifu wa Mungu. Natangaza uhuru unaosimamiwa na agano la Mungu katika jina la Yesu. Inua mikono yako leo uwe mrithi wa agano la Mungu kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani, ambayo umeikiri ndugu na dada, ambayo umeikiri ndugu na dada. Leo nasema ikusimamie. Haki ya damu hiyo ikusimamie. Ukweli wa nguvu ya damu hiyo ikusimamie. Nazo nguvu za hiyo damu zikusimamie. Zaburi 91, Bwana akuzunguke. Uone wengine wakianguka na wewe hautaanguka. Bwana akuinulie mabawa yake. Bwana akufiche katika uvuli wake. Oh, Bwana aongoze hatua ya miguu yako. Bwana akutumie malaika wakutangulie mbele, ukijikwaa usiumie. Wakakuwekea mikono, ukijikwaa uanguke katika mikono yao. Kutoka leo, in the mighty name of Jesus, Bwana aweke ukuta mkubwa katikati yako na watu wanaotumiwa na shetani. Bwana aweke ukuta mkubwa katikati yako na wale ndimi zao zinatumiwa na shetani. Oh, in the mighty name of Jesus. Biblia inasema wenye ulimi mkubwa nitaukata. Tunasema Bwana, kata ndimi zao, kata ndimi zao, kata ndimi zao, kata ndimi zao. Hawataongea tena. Hii ni mambo ya kiroho. Tunasema Bwana akate. Hawatafikiria tena, hawatakutana tena kuongea uongo, kuroga watu wa Mungu, kulaani watu wa Mungu. Midomo yao igeuke leo, isitumike kwa shetani, itumike kwa Mungu. In the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Leo katika jina la Mungu, Mungu wa haki, Mungu mtakatifu, kwa wale watu wamefika hapa Mizpah, nasema wingu la utakatifu wa Bwana liwe juu yako. Naomba maombi ya Paulo kwa Waefeso. Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya hekima katika kila mnachofunzwa Kila neno ambalo unasikia hapa Mizpah, Mungu akumulikie mtu wako wa ndani, akuangazie kwa nuru yake, itatoa giza yote katika maisha yako. Mungu akuangazie nuru yake ambayo itamaliza mienendo ya ule mwovu katika maisha yako, sababu hakuna wakati nuru itapelekana na giza. In Jesus name. In Jesus name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.